Naam, karibu tena. Washikadau katika sekta ya afya wanashinikiza kuondolewa kwa kipengee cha 226 cha katiba cha kanuni ya adabu. Kulingana nao, uwepo wa kipengee hiki ni pigo kwa vita dhidi ya matatizo ya kiakili nchini. Wakiongozwa na katibu kutoka idara ya afya Eric Motari, wameahidi kushirikiana kupambana na zogo hilo. Aidha, Motari pia amesema kuwa serikali itatia kima cha shilingi milioni 80 kwa kikosi kazi kilichoteuliwa kufanya utafiti ya kuwatambua waathiriwa. Walizungumza hapa jijini Nairobi wakati wa uadhimisho wa siku ya ugonjwa wa kiakili duniani.
Needs to include all persons with severe mental health conditions alone.
Today, as we sensitize the public, we want to say end the stigma. We also want to call on you to use these facilities. We have free counseling offered today. And one of the things I want to encourage everybody out there, please register with NHIF, get your NHIF card. Because really, when you come here with your NHIF card, you're offered the treatment for free.
In Kenya, the mental illness is a significant cause of morbidity with an estimated 25% of outpatients and up to 40% of the inpatients suffering from mental conditions. Now, this is just statistics that has been picked, but we are going to go scientific by doing the survey.
Na kilimo cha samaki aghalabu kimedhaniwa kunawiri katika maeneo yaliyo karibu na maziwa au bahari na Wakenya wengi hawajakumbatia. Lakini katika kaunti ya Kakamega wakulima wameanza kilimo hicho kwa kasi na ujio wa kiwanda cha kutengeneza bidhaa za samaki umechochea zaidi, kwani kinalenga kuuza tani 10 za samaki nchini Italia kila wiki. Hata hivyo, kulingana na wakulima wanaokosa fursa nyingi, kwani kaunti hiyo haiko kwenye kundi la kiuchumi samawati maarufu kama Blue Economy. Anavyoarifu Alan Ochanda, wakulima wanasema hatua ya kuagiza samaki kutoka taifa la Uchina pia limekuwa likiwaumiza, ila kuna wingu la matumaini.
Eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, tunamkuta Laban Mwanzo akiwalisha samaki anaowafuga kwenye vidimbwi 200. Mandhari ni tulivu na sauti za samaki wakiruka majini zinahanikiza mandhari. Anaungana nasi kwenye mazungumzo pasi na kusitiza shughuli zake, akituhadithia namna alianza kilimo cha samaki mwongo mmoja uliopita, ila amekuwa kwa kasi sana.
Kuna fingerlings za tilapia, kuna fingerlings za mudfish, that is catfish, na kuna fingerlings za ornamental. So hizo zote huwa tunasalisha katika hii farm na kupeana wakulima wetu waende wafuke katika vitimbwi zao.
Ni kilimo tu kama kingine kile, ila kina faida zaidi na kinahitaji muda zaidi ili kufuatilia ukuaji wa samaki na kuwazuia ndege na wezi wanaonyapia kwa urahisi.
Tembea vizuri.
Katikati ya vidimbwi hivi ni eneo maalum la kuangulia samaki. Hapa samaki wa kike huwekwa eneo maalum ili kutaga mayai ambayo baadaye huchukuliwa na kuwekwa kwenye kifaa chenye joto, na baada ya siku 2 wanaanguliwa. Ili kuongeza mapato, wanatumia ujanja zaidi. Wanageuza jinsia ya samaki kutoka kike hadi kiume.
Tunaanza kulisha hormone. Hormone ambaye itatusaidia kukua haraka na pia kureverse the sex. Ziwe male alone. Why male alone? Because male grow very fast. Why do male grow very fast? Ni kwa sababu ya kike huwa inaweka mayai mdomoni na basi haikuli, lakini za kiume huwa hazibebi mayai, kwa hivyo zinakula haraka sana. Ya kike wakati iko na mayai inamaanisha kwamba iweke mayai mdomoni na itakaa muda mrefu bila kukula. Sasa hii inafanya growth rate yake iwe very low na hata weight yake itarudi tena very low.
Kumudu vidimbwi 200 si rahisi, kwani lishe ya samaki ni ghali mno. Hilo hata hivyo amelizamia, na sasa wamevumbua kuangua mayai ya wadudu hawa aina ya black soldier fly katika eneo hili katikati ya shamba hili.
Currently the cost of feeds is very high, kwanza fish feed. And in our efforts to find innovative ways ya kucurb the cost of feeds, ndio tukapatana na black soldier fly. So unapata hii black soldier fly unaweza tumia kama feed ingredient, na kama si feed ingredient unaweza pea pia live. Wanyama kwanza wanapenda ikiwa live hivi. So in our case tunalisha fish zetu kwa hii farm. Although Fish ponds ni mingi, lakini sasa zina act kama supplement.
Licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha samaki, wakulima kutoka kaunti hii ya Kakamega wanadai kuwa kaunti yao haijawekwa chini ya kundi la uchumi samawati maarufu kama Blue Economy, kwani kuwekwa katika kundi hilo hutegemea kwa pakubwa kukaribiana kwa kaunti na ziwa au bahari. Hilo wanasema huwanyima fursa kadhaa.
Kutoweko hapo inatuathiri kwa sababu kuna mashirika mbalimbali ambayo yanasaidia zile counties ambazo ziko kwa blue economy. Sasa haya mashirika haizingatii Kakamega kwa sababu wanasema sisi Kakamega County hatuko katika massive water. Lakini sasa tunaona ile sehemu ambayo tunachangia katika ufugaji na kutafuta soko ya county ya samaki, Kakamega inafanya pakubwa sana hata kushinda zile counties zenyewe ambazo ziko kwa massive water.
Kaunti ya Kakamega ina wakulima 4200 wa samaki waliosajiliwa na vidimbwi 5500. Licha ya kutokuwa karibu na ziwa au bahari, ndilo gatuzi la kwanza kulenga kuuza samaki taifa la Italia, tani 10,000 kila wiki. Hilo litafaulishwa na kiwanda cha samaki kilichojengwa katika kaunti hiyo ambacho ni cha pekee katika kaunti za LREB, yani Lake Region Economic Bloc.
Where you realize that it's a bit of a technical field and a normal farmer may not know the technicalities on how to handle the fish farming. So what the county has done, it has trained experts, and they are spread all over the sub-counties, all the 13 sub-counties. And each expert is actually attached to a particular number of farmers, and they do weekly visits to those farmers, and they do monthly checks where they're able to pick the fishes from they sample the fishes from the pond and they weigh them. And that way you're able to constantly monitor the growth of the fishes with time, and you're able to take, just like a child when they're growing. So from the weighing every month, you pick the fish, you weigh them and return. It helps you monitor to know whether you're doing the right thing and the response from the feeds, whether it's actually working.
Kwenye kiwanda hiki kilichotuzwa cheti cha viwango vya kimataifa, samaki wafikapo ni sharti waafikie viwango hitajika, ikiwemo uzito na ubora kabla ya kupakia ili kuuza katika masoko tofauti.
This factory can actually produce and avail up to 10 to 15 tons of finished product. However, for you to successfully distribute that, you need to have the ready market that needs the product. But that is obvious because we have demand for fish, which is actually beyond what is being produced currently.
Our production is very high, and that's why we are focusing more on just revamping the Kakamega Fish Factory that is in Lutonyi, that will help us do the, first of all, the training bit. We train the farmers to follow up on the harvesting and just make sure that the safety of the fish from the farmer all the way to the factory is safe. And then also to just make sure that the quality of the fish is up to the standard.
Usimamizi wa kiwanda hiki unasema tayari una masoko katika mataifa 27 ya Ulaya na unakisiwa kuzalisha zaidi ya shilingi milioni 500 kila mwezi. Alan Ochanda, KTN News.
Na baada ya kupigwa risasi kimakosa na afisa wa polisi mwaka 2008, Susan Wayua Wangari amesalia na ulemavu uliombadilishia maisha yake. Licha mahakama kuamuru serikali kumlipa fidia, fedha hizo bado hajazipokea hata baada ya madaftari ya kesi hiyo kufungwa. Kisa cha Wayua ni miongoni mwa mamia ya Wakenya walio kwenye foleni ya kusubiri fidia kutoka kwa serikali, kama tunavyokufichulia kwenye makala haya Makovu ya Mnyonge na mwanahabari Hadia Mwasiwa. Na mtazamaji, na kuacha taarifa hiyo ya Makovu ya Mnyonge na Hadia Mwasia, kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Beldina Waliaula na kutakia likizo njema.